Hello guys, mambo vipi ndugu wadau wa Mamba TV, bwana uko nami mkali wako Msate KMJeda. Baadhi wangu wanapenda kuniita Vasco Temeda kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo utakuwa au hujakosea. Bwana, leo katika update ambazo nimeamua kusogezea bonge la update kama ili hapa, nimeamua kusogezea Lux kutoka Afta All Brand. Bwana, leo nimekusogezea kuhusiana na story fulani fulani ambayo tunatakiwa tufanye naye Lux kwa siku ya leo. Inakuwaje bro?
Ah, fresh ndugu yangu.
Mambo mengine nakupata mzee, au sio?
Kama kaa. Yeah. Yeah, barida.
Okay, labda tuzungumzie Lux. Tukisikia jina Lux tunakuwa tunamuona mtu gani?
Yeah, unamwona mtu fulani ambaye ni wa kawaida tu niseme hivyo. Yeah.
Okay.
Ila amazing. Yeah, like that.
Au sio?
Yeah.
Kitu gani ambacho Lux akipendele sana kwa sanaa hapa kwetu Kempo kwa upande wa music?
Ambacho sipendelei, mimi sipendi ugomvi.
Yeah. Kwa nini?
Kwa sababu mimi ni muoga, sipendi kupigana.
Unataka kupigana?
Yeah.
Asante sana. Labda tuongelee swala husika kuhusiana na ujio wa tunaweza tukasema CEO wa Afta All Brand with Gang. Wewe kama wewe ulipokeaje ujio wake?
Mimi nimefurahi sana ujio wake kwa sababu alivyokuwa kule tulikuwa tumeadimika sana unajua. Yeah, tulikuwa tufanye kazi, maana tulikuwa tupo kama hatupo yani. Lakini alivyokuja sasa hivi mnaona tunafanya session zetu, tuna vipindi vyetu tunavifanya studio.
Okay.
Ya sasa hivi tunaandika ngoma zetu na muda si mrefu tutaanza kuziachia, ni kwa sababu amekuja. Ina maana asingekuwepo bado tungeendelea kuadimika.
Okay.
Yeah.
Na kipindi akiwa yupo kule upungufu gani ambao nyinyi mwaga mnauona usunda mnapokuwa mnabaki wewe Lux na Araton?
Ya upungufu ambao tunakuwa nao, kwanza tunakuwa lazy kwenye kundi. Ya, kwa sababu yule ndo kiongozi wetu, tunashindwa kuwa na mipango kazi kwenye kundi ujue. Kwa sababu yule pale ndo anawasiliana na matajiri na wanampa mirejesho, afu anakuja kutuambia sisi tunatakiwa tufanye 1 2 3. Kwa hiyo tunakuwa kwenye nafasi hiyo hapo tunakuwa tuna mtu kabisa wa kukea kwenye mambo yote haya.
Au sio?
Yeah.
Okay, nimefika hapa lakini pia nimekukuta kwenye mazingira ukiwa na naye moja kwa moja studio. Unaweza kutuambia kwamba kuna ujio gani hapa studio?
Yeah, hapa studio kama nilivyokuambia tunafanya session zetu. Yeah, tuko hapa tunakuja kufanya kazi yetu na soon tu tutakuja kuiachia.
Au sio?
Yeah.
Tutegemee nini Afta All Brand mwaka 2025?
Mwaka huu lazima wale wasiotupenda kazi wanayo.
Wazi wanao.
Yeah. Na wale wanaotukubali lazima wataenjoy.
Au sio?
Yeah.
Kuna baadhi ya watu ambao wanachanganyikiwa pindi ambapo Lux anapoweka sauti na Araton anapoweka sauti kama vinaingiliana hivi. Je, na ushawahi kuona tukio hilo?
Mimi sijui labda wao wanaosikia huko wanavisikia hivyo. Lakini mimi I think kila mtu ana voice yake like that.
Au sio?
Yeah.
Nimeona na Frank yuko hapa maeneo ya studio.
Yeah.
Kuna nini?
Yeah, niseme sijui unaweza ukatokea jambo gani, unajua si ni wasanii like vibes zinaweza zikaja zikakuingia na wewe japokuwa ulikuwa hujatarajia kuimba, lakini ukasikia mwanangu lazima niweke vocal hapo, ikabidi tupite na yeye pia.
Kitu gani ambacho unapendelea sana Afta All Brand?
Yeah, napenda sana utani.
Utani.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Na kwa hiyo unapenda sana utani.
Kwa sababu muda wote sitaki kuwa naishi na stress. Yeah, sitaki, nataka kuishi tu like napenda kufurahi like yeah.
Au sio? Ili kufunga kuna bonge la challenge ambayo tunataka tumalizie nalo hapa.
Yeah, okay.
Bwana Lux tumekuweka upande wa BASATA wa Kempo. Wanasema kwamba wewe utafungia music yote ambayo inaenda tofauti na music ambayo inapendwa na wananchi. Wewe kama wewe, kutokana na mwaka 2025 umeshasikia music mingi sana, track nyingi ambazo zimetoka. Wewe kama wewe unaweza kufungia muziki wa msanii gani?
Kwa sasa hivi alo lazima niongee mzee.
Yeah.
Hapa mimi ningefungia wimbo wa nani Wanyago na Ichibaba ujue.
Kitu gani ambacho kikufurahisha?
Wamebo. No, sitaki kuongea mambo mengi lakini like on my mind I think that sija akijengea vizuri.
Au sio? Neno moja kwa Juma Mpoto pamoja na manager wote ambao wapo nyuma yake.
Nawapenda sana management yangu na Mungu awabariki, wazidi kupanga mipango mizuri. Ya, na sisi tutazidi kuwafurahisha.
Asante sana.
Okay, thank you.
Bwana, tulikuwa naye hapa Lux. Lux nafikiri kwamba tupo kwenye mazingira ya studio, nafikiri utaona wasanii wengi sana ambao leo bwana Lux yupo nao kwa pamoja. Bwana, kuwa naye sambamba tu ili kupata kujua ni wasanii wangapi na ni nani na nani. Au sio wanangu wa faida, kuwa nami tu. Yeah, okay, kama gisi nilivyokuambia kwamba tupo mazingira ya studio na tupo na watu wengi sana, lakini pia nikiangalia kwa mbele, hata ndugu mtazamaji ukiangalia kwa mbele utaona sura ngeni kabisa kutoka Afta All Brand. Kwa hiyo kwa majina huenda namjua, lakini napenda na wewe ulitambue jina lake. Inakuwaje bro?
Unyama.
Mambo mengine fresh kabisa.
Poa sana.
Labda huenda watu wanapenda kulitambua jina lako, sijui unaitwa nani?
Yeah, naitwa Saro.
Saro.
Yeah.
Ndo jina la baba na mama ama jina ambalo umejipachika kuhusiana na kazi yako?
Jina la usanii.
Jina la usanii. Na inamaanisha nini?
Saro. Yaani maana yake ni kitu kikubwa, so siwezi kuanza kusema sema sasa hivi.
Au sio? Okay, leo tumekuona kwenye mazingira ya studio hapa kwa Lex, lakini pia nimekuangalia ukiwa na vichwa vikali sana, ukiwa na Lux, Frankso pamoja na Wiz Genge, au ni watu ambao wapo na jina lao na leo tumekuona upo naye kwa pamoja. Sijui unaweza kutuambia nini ujio wako hapa studio?
Tumekuja kufanya kazi studio. Yeah.
Nikuja kufanya
Kazi, kurekodi.
kazi.
Yeah.
Na tumesikia storia kwamba wewe ni msanii mmojawapo ambao amesajiliwa After All Brand.
Yeah, ndio.
Kwa nini?
Yaani nimesajiliwa After All Brand, yani siwezi nikajua ni kwa nini. Yaani kwa kuwa tufanye kazi.
Au sio?
Yeah.
Labda kitu gani ambacho unaweza ukasema kwamba huenda leo nimesajiliwa After All Brand, na ulivyosajiliwa After All Brand wewe kama ulijisije?
Furaha sana maana nilikuwa nimezima, sina support, yani nilikuwa sina support mpaka hapa nimefika tu pap After All Brand ni kitu kikubwa.
Okay.
Nijisikia furaha sana.
Na mazingira ya studio leo tumekuona. Je, ndo ngoma ya kwanza kupiga After All Brand ama kuna nyingine ambayo umeshapiga na hii hapa ni ya pili?
Ya ndo ya kwanza kupiga After All Brand.
Ndo ya kwanza.
Ndio.
Au sio? Tutegemee nini kupata kwako mwaka 2025 ujio wako After All Brand?
Mtegemee vitu vikubwa. Ya, vikubwa kabisa, tumeandaa vitu vingi.
Unaandaa vitu vingi.
Yeah.
Okay, nafikiri baadhi ya watu au mashabiki wanaweza kupenda kusikia angalau hata kidogo wajue kwamba After All Brand kume,
Walisema sitofika mbali, leo naamini, wakasahau Mungu ndo mpaji, atanipa na mimi.
au sio?
Yeah.
Respect sana.
Sawa.
Okay, kama nilivyokuambia kwamba kuna baadhi ya sura ambazo nitakao kusogezea kwenye update hii hapa bwana, na mojawapo wa sura nyingine kabisa nimekusogezea hapa Frank Mr. Walimwengu. Nafikiri kuna mengi ambayo utasikia kutoka kwake kwenye mazingira ambayo tupo nayo hapa tulipo. Inakuwaje bro?
Sure.
Mambo mengine nakupata mzee, au sio?
Niko poa brother. Nimekupata pia.
Okay, labda tuzungumzie jina Franksio. Tukisikia jina Franksio tunakuwa tunamuona mtu gani?
Mtu pisi sana, mtu ambaye nipo simple sana na watu, mcheshi, yani mtu ambao ni mtu ambao anakuwa anataka kuishi na watu vizuri, unajua tena.
Au sio?
Yeah.
Okay, labda tuongelee kitu kingine kwamba tukimpata Franksio, kitu gani ambacho waga kipendelee hususa kwa sanaa hapa kwetu inavyokwenda?
Waga mimi ambacho sikipendelei kwa upande wa nini wa sanaa.
Yeah.
Da. Ambacho waga sipendelee, sema huenda wanaweza vikawa na visiwe, sababu mtu waga anategemea na nani na movement ambayo itakuja. Labda mtu anaweza kaja kuniongelea kitu kibaya ambacho mimi sijafanya, sema ni natakiwa nikipende kwa sababu ni sanaa tunafanya. Msanii mtu ambaye anatakiwa asiogope maneno ya mtu. Inatakiwa unakuwa unaelewa kwanza nipo kwenye kazi gani, hata wakikuongelea fresh. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho waga mimi sipendi, maana kila mtu ana maisha yake.
Okay. Asante. Nafikiri kwamba tumekuona kwenye mazingira ya studio hapa kwa Alex, lakini pia nikikuona ukiwa na Gweje, mwana A Papa Wiz Gang. Unaweza kutuambia kwamba ujio wako hapa leo ni kipi ambacho kinakuja kufanyika hapa?
Mreza hapa tumekuja kufanya kazi, nafikiri kama mnaonaga Frankson nimetamba, sijui nimetoka kwanza tunaanza hapa studio. Kikubwa naomba tu maombi, tunaomba Mungu atusaidie kitu kikubwa, tufanye kitu ambacho kitaenda, maana sifanyi mziki kwa sababu mimi nisikie mwenyewe na nasikika na watu wengine pia.
Yeah.
Kwa hiyo cha kusema tu ni tunaomba Mungu tupate kitu kikubwa, tutengeneze kitu kikubwa ambacho kitapokelewa vizuri na mashabiki zangu, ningeomba kipokee, maana ni mimi na Wiz. Nafikiri wengi niliona SMS zao, mimi si kazi yako, mimi na Wiz nini nini, nikaona sio vibaya niwasogezee naye tufanye naye sasa ili turuke naye.
Okay.
Yeah.
Lakini pia tukisikia baadhi ya wengi katika misemo ambao waga wanaongea hususan hata kwenye makomenti na katika kuposti sana, tukiangalia mitandao ya kijamii Facebook na mambo mengine, kuna baadhi wanasema kwamba Frankso pamoja na Wiz Gang wanapenda sana kufanya collab, lakini baadhi hapo bado wanajiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kinakuwaga hapo katikati mpaka Franksio na nani watokee kusogezana, yani wao na ukaribu. Lakini pia baadhi ya wengine wanasema kwamba wameshindwa kuona kazi yenu kwa wakati mrefu. Unaweza kutuambia nini kuhusiana na hayo maneno mawili ambayo baadhi ya watu wanazungumza?
Cha kwanza kuhusu kufanya na Wiz ni maelewano. Nafikiri watu wakishaelewana inakuwa ni rahisi sana. Nafikiri mtu wakiangalia hata mfano nani ilikuwa ni Jux na Diamond, waga wanafanya ngoma nyingi sana. Nafikiri kama na ngoma 4 kama ni 3 kama sijakosea. Kwa nini usijiulize afanya na watu wengine mpaka Mondi Mondi Mondi, waga wana ule ukaribu.
Okay.
Wiz ni mshikaji kama ilivyo Jux na Mondi ni washikaji. Kwa Kwa hiyo ukasema eti ameshafanya sana, hapana. Mimi kitu kikija akilini nitafanya na Wiz tena nafanya naye.
Okay.
Kwa tunaelewana na ni washikaji yani.
Ni washikaji.
Yeah.
Labda tuzungumzie kitu gani ambacho hususan mnapokuwa studio Wiz Gang waga na kufurahisha?
Ananifurahishaga sana kwa sababu ya vibe lake.
Yeah.
Ananipaga vibe na mimi ya kuendelea kuimba. Maana ukiingia na mtu studio akiwa na vibe brother, da madini mbona utayapata rahisi sana.
Yeah.
Utakuwa unajikuta yani unashawishika tu unaongeze kitu kingine pale. Yaani akianza tunasikia hapa ndo penyewe. Kwa hiyo ngoma inakuwa ni rahisi sana kuifanya.
Okay.
Yeah.
Tutegemee nini mwaka 2025 kutoka kwa Fenxio?
Brother ni makubwa pia na uchungu sana kukaa kimya muda mrefu brother. Kwa hiyo ni makubwa na mafuriko.
Okay.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Kitu gani ambacho Fenxio watufanya mwaka 2025?
Kuoa. Sitaoa.
Kwa nini?
Sitaki.
Neno moja kuhusiana na management.
Kikubwa naomba support. Wanishike mkono na tufanye makubwa.
Okay.
Hivi na ushaoa.
Ndio mimi nishaoa na watoto wawili.
Na mimi sijaoa brother, na sifikiriaje kuoa.
Kwa nini unapenda kuoa?
Maisha yangu yananishinda brother, mimi kuoa nitaoa kama Mungu akitaka naoa.
Lakini pia tukiangalia baadhi ya wasanii ama baadhi ya watu sana wanazungumza, mbona kama Fenxio kidogo ndo amechelewa nini kipengele.
Sawa, nimechelewa ndio, maisha yangu sio maisha yao.
Yeah.
Kwa kila mtu ana maisha yake brother. Mimi siwezi nikakuforce eti oa oa tu. Unanijua utanisaidia wewe.
Hakuna.
Eti nikianza kulia ndani eti mke wangu amekosa kitu fulani. Mtu anatakiwa unajipanga brother, kuoa sio kurupuka.
Au sio?
Wanasemaga bora ukosea vitu vingine lakini sio kuoa.
Au sio? Nafikiri baadhi ya watu watapenda sana hii track ambayo umekuja kuifanya. Usubiri kwa muda gani?
Sasa ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa. Nafikiri mwezi huu lazima ipande. Maana ni mafuriko, subiri utasikia. Utasikia tu hapo.
Fenxio Ulimwengu.
Ndo mimi MK champion brother, naitwa champion siku hizi.
Au sio? Nguo gani ambazo upendi kuvaa?
Nguo gani ambazo sipendi kuvaa? Pensi brother. Sijazoea sana kuvaa pensi lakini navaaga. Ila sipendelei sana kivile.
Kwa nini? Au sio? Bana ndugu watazamaji wa B Mamba TV, nilikuwa naye Fenxio hapa kwenye mazingira ya studio, anakuambia kwamba ikaa chonjo, ikaa mkaa wa kula kuhusiana na track ambayo itakuja hapo kesho tusuni, yeye na Wiz Gang Manyoko anakuambia fungua macho, fungua mdomo, fungua sikio ili kusikia track yake. Nipo naye na bado nitakusogezea sura ya Wiz Gang kusikia mengi kutoka kwake pia. Kuwa naye sambamba tu utaona mengi. Okay, kama nilivyokuambia kwamba nitakusogezea ambayo itakuwa ni taswira ya mwisho kabisa, na leo nimeamua kusogezea Wiz Gang Manyoko kama jinsi unavyoshuhudia ndugu mtazamaji. Nafikiri kwamba utapata mengi kutoka kwake. Inakuwaje bro?
Kama kawa.
Mambo mengine nakupata mzee.
Mungu kwanza. Tupo.
Naona umejaa tabasamu.
Tumeonana tena mwanangu, tupo.
Au sio? Okay, labda tukisikia jina Wiz Gang tunakuwa tunamwona mtu gani?
Unaona mtu wa watu, mcheshi kama kawaida yangu. So mimi sinaga mnafiki kwenye maisha yangu, sipendagi mnafiki.
Au sio?
Yeah.
Kitu gani ambacho Wiz Gang apendelee sana kumfanyia mtu hususan anapokuwa studio?
Mimi kwanza sipendagi kumsumbua producer au msanii. Nikikuta kuna msanii anaingiza vocal, nijifanye kiherehere sana kumwelekeza. Ai, maana kuna wengine wakiingia studio ikuta kuna watu wanaingiza sauti zao wanajifanya wenyewe si ndo mamea.
Okay.
Mimi sipendagi sana.
Vizuri.
Yeah.
Labda tuzungumzie swala husika kabisa. Tumekuona kwenye mazingira ya studio kwa Alex, lakini pia ukiwa na gwiji mwingine Frank sio Mr. Walimwengu. Hivi tunapata kujua kwamba kitu gani ambacho kipo hapa ama kinajiri?
Suni hapa kuna kazi ya mimi na Frenxio ya dogo amenishirikisha. So ila tumekuja hapa kwa niaba, kuna ngoma ya After Brand ambayo tunakuja kuichukua, wanaimix leo.
Okay.
Ila tu soon tu kuna kazi nyingi zinatoka.
Okay.
Yeah.
Yani suni tu.
Yeah.
Labda tuzungumzie msemo ambao baadhi ya wengi walipenda kuongelea sana kwamba wewe na Frenxio mnapenda sana kufanya kazi kwa pamoja na wanapendelea sana kuwaona katika kazi mnazozifanya. Hivi unategemea kwamba kitu gani ambacho waga wanakipenda sana hususan mnapokuwa na ngoma na Frenxio?
Anasema watu walikubaliki sana ngoma ambazo tulikuwa tunapiga na dogo.
Yeah.
So na mimi sio eti kumpendelea au vipi. Na waga tukipiga ngoma mimi na yeye waga ni it. Yaani tukipiga ngoma tu it song. Yeah, ila watu tena hata ukiingia hata nani YouTube au tu inbox kwangu unakuta tu anatamaniki sana. Oh hey, mliamshe tena bwana. Unakuta amemisi mautamu, so ndo kama hivyo yani.
Wewe labda ukija kuzunguza wewe ama kuja kuangalia kitu gani ambacho waga wanakipenda sana hususan mnapokuwa mnafanya hiyo collab?
Anapendaga melody zetu. Yeah.
Maana tuna wakati tunawaelimisha, tunawapa mautamu, au sio?
Hiyo ni kweli.
Yeah, ndo kama hivyo yani.
Au sio mzee?
Yeah.
Labda tumalizie na jambo la mwisho kabisa kuhusiana na update yetu hii hapa. Kuhusiana na wewe pamoja na Frenxio Mr. Walimwengu, mnapokuwa studio kitu gani ambacho Frenxio huwaga anakufurahisha nacho hususa anapokuwa yupo mbele ya mic?
Kwanza dogo aga ananisumbua sana. Utani sana. Mimi naambia tufanye kazi, utani baadaye. Aga ananisumbua sana sana sana. Unakuta hata nikiingiza vocal kwanza naipinga kwanza. Unaona? Sasa mimi hicho kitu aga sipendagi, sema tu ndo hivyo. Utani, yani utani sana yani. Ila sema tu ni mdogo wangu utafanyeje?
Unajisi.
Ndo hivyo yani.
Na unaona kitu gani ambacho kinafanyaga mpaka yakutanie sana?
Sema si upendo. Hey, unajua dogo aga ananiheshimu kama brother zake sana.
Yeah, okay.
Yeah, so na anapendaga sana akianza, anapendaga sana akiniona nimevaa nini? Mic na nataka sasa kuna ni headphone, nataka kwanza kuingiza sauti.
Okay.
Nikianza kuingiza tu anaanza kusikia mara sasa.
Au sio?
Maana anasemaga mbona utungi, nasema mimi situngagi. Mimi nitaanza tu navaa na kumaliza. Fresh nyama, yeah.
Okay. Au sio mzee? Tutegemee nini mwaka 2025 kutoka After Brand?
Tegemee kwanza after tena tumerudi. Tegemee kazi nyingi zitafanyika back to back na wategemee tena hii tunzo tena mwaka huu tena ichukua tena.
Na uhakika bro?
Kama kawaida.
Au sio?
Yeah.
Una labda mashabiki wako kipi ambacho walipenda sana ama walipendelea sasa walipoona kwamba Wizgenge ametimba tena mazingira ya Nyarugusu?
Walipendelea, yani walifurahi kwanza sana kuniona na wanazidi kunishauri vitu vingi sana kuhusu muziki wangu.
Okay.
So ni waahidi tu nitawafurahisha, wala hakutokuwa shida.
Yeah. Okay.
Yeah.
Neno moja kuhusiana na management ya After Brand.
Anawapenda sana tu, ila tu wasimame kidete tufanye kazi. So mambo mengine yatafuata tu, ila kazi kwanza, mengine baadaye.
Au sio? Asante sana mzee.
I got you.
Okay. Bwana, ndugu watazamaji wa B Mamba TV, nilikuwa naye hapa Wizgenge Manyoko ambaye amekuambia kwamba ameshirikishwa kizaga fulani ambako yupo naye hapa Frenxio Mr. Ulimwengu hapa studio, lakini pia anakuambia amekuja ku mix track yake kutoka After All Brand ambayo nafikiri ipo kizazi sana, lakini pia amemalizia na kusema kwamba mwaka 2025 mtegemee kwamba tunzo tena ni ya kwake. Kama una uhakika basi kaa sambamba na ufuatilie mwanzo mpaka mwisho. Sina mengi ya ziada wala mengi ya kubonga, kauli mbiu tu, ukisinzia stand basi ujue BCE itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata unyama yetu kila kunapokucha. Nyuma kamera Mchina mweusi nikiwa chini ya udhamini wa Black A Mamba wakiwa pamoja na yule yule unayemtambua. Sina mengi, wacha nikuambie cha.